Yes, at the same time, Vunja Bei Store Dar es Salaam kama kawaida, of course, mzigo mpya Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. So kama vipi, dondoka Vunja Bei Store, look good of course, dress good na kwa bei nafuu zaidi. Surprise kubwa kubwa ni kwamba Mwanza anytime duka jipya la Vunja Bei Store linafunguliwa. Watu wa Rock City Mwanza wanawatangazia rasmi kwamba duka la Vunja Bei Store anytime litafunguliwa kwenye mji wenu. Ni wapi, ni tarehe gani, ili uende ukafanya shopping, nitakufahamisha. Lakini wewe ambao unaitazama show na kuisikiliza ukiwa Uganda pale Kampala au ukiwa Nairobi nchini Kenya, anytime duka la Vunja Bei Store linafunguliwa pia kwenye mji wako. Watu wa Kampala, Ogambachi, I'm telling you, inakuja Vunja Bei Store Kampala, inakuja Vunja Bei Store Nairobi. Kwa kaa tayari for that anytime, tawatangazia kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV na East Africa Radio. Niko na Bill Sepewis, my boy Bill Sepenga, it is what it is. One time tulimwona msanii Frank alikuja humu ndani akatambulisha video yake, lakini pia aliimba miongoni mwa wasanii ambao wanajua sana kutumia sauti yake. Leo ataperform at the same time atatambulisha video yake mpya, so stay tuned for that kutoka kwa DJ Dare, au sio? Frank, you ready? Twenzetu basi. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Ushamaliza chuo?
Asante. Yeah, nimemaliza chuo.
Mara mwisho Frank alikuwepo kwenye Friday Night Live, alikuwa chuo, so anatuambia leo kwamba kashamaliza masomo nini na issue zingine kama hizo. Basically unaweza kukumbusha watu ulikuwa unasomea nini UD?
Nilikuwa nafanya bachelor's degree in marketing na nimeshamaliza.
Yeah.
So I'm a marketer. Mimi ni marketer. Tembea ukitaka nikumarketia product yako, just bring it by.
Majibu yalivyotoka ilikuwaje?
Very good. Yeah, kwa mimi hata nikisema nataka niende nikafanya kazi in a corporate environment.
Okay.
I did actually, nilifanya kazi kwenye corporate environment and lakini nimeamua ku focus kwenye mziki na fashion, which are the two things I love.
Okay. Okay. That's great, that's great.
Yes.
Mambo ya elimu dunia unaongelea mzee.
Mike.
Elimu dunia, elimu dunia, elimu dunia mzee wangu.
Elimu Dunia au ushavaa mic?
Ah, usijali.
Yes, kwenye Friday Night Live EastAfricaTV watatambulisha video mpya. Ziko mbili, kuna 4K na kuna 1080. Kwa hiyo chagua moja. So tunampa nafasi ya leo kuperform bila midundo, bila kelele za Dea nini.
Acapella yani,
Mnanitest, eh?
She's afa acapella tu, so kama vipi? Twende.
Hii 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 baba, hii hii hii.
All right.
Hii hii hii. Oh.
Hii ni nyimbo moja nishakuimba siku fulani, so fingers crossed. Share my love, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Share my love, I'll never ask for too much, just so that you are and everything that you do. And I don't really need to look very much further. I don't want to have to go where you don't follow.
Whoa!
And I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself, and there's nowhere to hide. Well, don't make me close one more door. I don't want to hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must I imagine you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Aha.
Ba, nice sana, nice sana, nice sana baba.
So, basically walimu wa mziki, walimu wa sauti wanakushauri usiige au usifanye wimbo wa Whitney Houston kwenye mashindano unless umeufanyia mazoezi sana kama ambavyo ameufanyia mazoezi Frank, umeona eh?
Unaweza kupasua kolomelo. Ah, oh.
La sivyo unaweza ukajifelisha mwenyewe. Ndio wanapokushauri either Whitney au pia
Eh.
Mariah Carey, Beyonce.
au Mariah Carey na Beyonce pia.
Ah, unajua kuna
Watu fulani hivi ambao vocal Noti zao ziko juu sana yani.
Yeah.
Eh bwana, hatari hizo noti. Hata coin pia zinaweza zikawa ziko chini chini kwao.
Funny thing is, mimi nikiwa naimba, it's a very funny thing. Nilisha kwenda kwa vocal coach and mimi I'm very comfortable singing high. Yeah.
Uko comfortable kuimba high notes, eh?
I'm very comfortable singing high notes, yes.
Okay.
Hata mara nyingi kuna kipindi nilikuwa na perform live, alafu watu wanapenda kuimba na mimi nikiwa na perform live.
Yeah.
So nikapandisha key ya hii nyimbo Mimi na Wewe, nilisha kuiperform live a couple times. Sasa watu nilipopandisha key, they were like, "Frankie, we can't sing it." But I was like, "Me, I'm comfortable up there. You're gonna sing it either way."
Yeah. Mtaenda na mimi sawa.
Yes, no, walienda sawa though.
Hivyo.
Walienda sawa, yeah.
That's what's up. Dea, we're good? Yes, Dea yuko tayari kupress play video ya Frank inaitwa Mimi na Wewe Mimi na Wewe kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
We good. Mimi na Wewe. Mimi na Wewe. Yeah.
So let's check this out, yo. Dea, cut that for a minute kwanza, eh?
Watu wamesema sije anapatia zile kapela za kina Whitney Houston tu.
Take it back for a minute kwanza. Tunamwomba kama anaiperform hivi a cappella, au sio?
Mimi na Wewe.
So let's do this.
Mimi na wewe. Mimi na wewe. Mimi na wewe. Hey, yeah. Let's snap our fingers. Mimi na wewe.
Hey.
Mimi na wewe.
Hey.
Mimi na wewe. Hey, yeah. Kama ni safari tumetokea mbali, wakati utayari na sikufichi, I'm going crazy na kukubali we, tufungue kurasa na kwako nilishanasa, mapenzi ni ya wawili, nimempata wangu.
Ooh. Bali. Oh yo. Oh.
Tell me the truth, would you ride for me? If it all goes south, would you ride for me?
Uh-huh. Uh-huh.
Take a bullet to the heart, would you die for me?
For me.
I'm a bad man, you're a better half for me. Please tell me the truth, would you ride for me?
Oh.
If it all goes south, would you ride for me?
Oh.
Take a bullet to the heart, would you die for me? I'm a bad man, you're a better half for me.
Oh.
Die for me, die, die, die for me.
Die, die for me. Hey, hey, die for me.
Mimi na wewe.
Die for me.
Yeah.
Hiyo sasa. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about.
Yeah.
Umeona bana? So naimba imba tu.
Utakuwa ufanyaje?
Naimba sauti za notes za juu.
Za juu kabisa, hatari sana za juu.
Remba, vibrato.
Bana, so we go for a short break and we'll be right back in the Friday Night Live on EastAfricaTV. That's how we do it. Bado niko na Frank, tunaisikilizia video yake.
Yes.
Wewe.
Mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Okay.
Dea, we good? My boy Dea, okay, nampa time Dea ya kujipanga. Wakati nampa time Dea ya kujipanga, let me tell you kwamba Vunja Bei Store CEO wao namzungumzia Freddy Vunja Bei.
Yeah. Ndio.
Unaweza kumcheck on Instagram at Freddy_Vunja Bei anytime. Anawashukuru sana wakazi wa Dodoma kwa support na love ambayo mlimwonyesha alivyokuja mkoani kwenu kwa ajili ya kufungua duka lake jipya la Vunja Bei Store. Ni department store CEO Vunja Bei, na anawashukuru wote ambao wamefanya manunuzi pale, lakini pia anawaambia kwamba sale inaendelea kesho. Sale mpya inaanza. Top za kike zote unazipata kwa shilingi 10,000. Top mpya, mzigo mpya, top za kike zote mnazipata kwa shilingi 10,000. Na tuendelee of course na bei zetu za sneakers pamoja na jeans, bila kusahau mashati, suti na t-shirts tofauti katika Vunja Bei Store, mtaa wa 7 pale Dodoma, opposite na msikiti. Lakini pia Dar es Salaam, Vunja Bei Store Sinza Madukani, na Vunja Bei Store pia Kinondoni Studio. Kama kawaida, watu wa Dar es Salaam na wale ambao wanatoka mikoani kuja Dar es Salaam na sehemu tofauti Tanzania, mnakaribishwa katika haya maduka mawili makubwa, ni department store tatu kwa sasa. Watu wa Mwanza, kaeni tayari kwa Vunja Bei Store yenu, watu wa Mwanza Rock City. Lakini pia kama uko Kampala Uganda, Vunja Bei Store, duka la nguo kubwa zaidi ya Afrika Mashariki, linakuja kwenu. Kama uko Nairobi pia Kenya, Vunja Bei Store inakuja pia kwenye mji wako. Kama kawaida tumekuwa tukienjoy Coke Studio Africa 2019. It's been crazy yo.
Ndio mzee wangu. Sana baba, sana.
Wasanii kutoka mataifa tofauti Afrika wamekutana na wamefanya kazi, na kusema kweli tumefurahishwa na kazi ambazo wamezifanya.
Wanakutana.
We gotta give a shout out kwa wale wote ambao wamewakilisha Tanzania.
Sana baba.
We gotta give a shout out kwa Keisha.
Yeah man. Yeah.
We gotta give a shout out kwa Jux, yo, it's crazy Jux.
Juma Jokes. Yeah man.
Tunampa shout out pia Rayvanny, muona bana amewakilisha vizuri Tanzania mwaka huu.
Yeah man, yeah man.
Harmonize pia amewakilisha vizuri Tanzania kwenye Coke Studio.
Kabisa, kabisa.
We gotta give a shout out kwa Nandy. Yeah man, Nandy.
Yeah man, yeah man, yeah, Nandy, yeah.
Nandy amewakilisha vizuri sana Tanzania.
Kabisa.
Nani mwingine pia amewakilisha Tanzania mwaka huu?
Liza, producer Liza pia naye amewakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa.
Ah, ndio mzee wangu.
Well, Jumapili hii sasa saa 2:30 usiku EastAfricaTV, Coke Studio Africa, tunaanza kuangalia behind the scene. Wasanii wakati wanakutana ilikuwaje? Umeona bana, wakati wanaanza kubadilishana mawazo juu ya kutengeneza ngoma. Anaongea huyu Kifaransa, huyu anaongea Kizimbabwe, huyu Zambia, Kiswahili, huyu akakutana pamoja akaambiwa tengenezeni nyimbo.
Huyu anaongea Kiswahili. Na
Ilikuwaje studio? Behind the scenes zote tunaziona kuanzia weekend hii, bila kusahau gonga Coca-Cola popote pale ulipo ya baridi muda huu, alafu angalia chini ya kizibo kuna zawadi tofauti, unapata soda za bure, unapata pesa taslim kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000.
Ndio. Mtonyo unatoka. Ndio.
Lakini pia unaweza kupata flat screen mpya kabisa kutoka Coca-Cola.
Bwana.
Wakati unafungua kizibo chako cha Coca-Cola, angalia chini under the crown ili tujue ni kitu gani ambacho umeshinda. Nenda kama wakala wa Coca-Cola, wanakupa zawadi zako.
Kwa hiyo ukashinda TV Jumapili ukacheka Coke Studio. Ah, bwana sio mchezo mzee wangu. Kumbe kuna faida kunywa Coca kaka.
So unakunywa kunywa tu vitu, kunywa Coca-Cola.
Ndio. Unafaidika we DJ. Ndai Coca 5 wiki hii.
But anyway, kama kawaida maisha yanaendelea bana.
Sana.
Mambo mengi sana Dar es Salaam, Tanzania. We gotta give a shout out kwa Baraka Mwakipasile au aka Baraka Magufuli.
Ni mengi. Baraka Magufuli.
Ni kijana ambaye ana kipaji cha kipekee cha kuigiza sauti na vitendo vya Rais Magufuli.
Ndio.
Tumemwona wiki hii, ilikuwa ni jana Alhamis, Rais Magufuli alifika pale Mafinga mkoani Iringa akitokea Njombe na akapokelewa na Magufuli.
Iringa hapo.
So ikawa ni Magufuli amempokea Magufuli.
Yeah. Magufuli, yeah man. Nilipenda sana ile.
It was crazy. We gotta give a shout out kwa kipaji kipya kama hicho cha kuchekesha bana.
Yeah man.
There, we good? We good? Oh, let's do it, y'all. Let's check out this video.
Yeah, got yeah, me wewe.
Okay, na tatizo kidogo la ufundi leo studio.
Tatizo la kiufundi.
Tatizo la kiufundi na fundi mwenyewe pia ni tatizo.
Wana DJ there. Lakini cha kuongezea bwana, kuna muda tutapata yeah man.
Yeah, but I think Frank, I'm sorry, utacheza video yako at least kabla kipindi hakijaisha, sawa eh?
Yeah man.
But anyway, kwa sababu nilikuwa niko na Frank leo studio, atatusajia Instagram yake ili uweze kwenda kwenye bio yake baadaye uweze kutazama video pia na kumsupport kwenye kazi zake zingine za muziki ambazo atatoa hapa kati. Unatumia jina gani IG?
Frankie Maston ni Frankie Maston. Unanipata on IG, Facebook, YouTube. Ingia kwenye YouTube page yangu ka subscribe. Yeah.
So ni
Frankie Maston.
Frankie Maston, au sio?
Maston, yes.
Via Instagram.
Yeah. And one more thing, I would really like to shout out Camp Frankie kwa kunisaidia kupush, because you guys, Camp Frankie, these are my friends.
Mcheki and support her work. Nani? Camp Frankie.
These are my, yes.
Camp yako yani. Kama mashabiki wa Rihanna hivi Nevi, wa
Kama okay.
Oh yes, yeah.
Beyonce hivi Beehive.
Yeah, jina lao lingine ni Little Rebels.
So, mashabiki wako wanaitwaje?
Little Rebels.
Little Rebels.
Yeah, because we're rebels, but we're sweet.
Yeah man.
We're not aggressive.
Okay.
It's great.
Yeah.
We're rebelling with sweet music. So shout out to Camp Frankie na pia shout out to the crew ambayo ilikuwa part of Mina Wewe's music video. Yes, you'll get to see it later on.
Basi shout out kwao bwana.
Relax.
Lakini ambiwa sianze mkaanza kutukana tukana watu bure kwenye mitandao.
Yeah, shout out kwao. Asanteni sana.
Itafahamu vitu vyote hapa. Muda ni mwingi huu.
Frank, asante sana kuja kwenye show.
Asante sana. Thank you so much.
Yes, I say bana, nimepitia tumlaumu Dea.
Yeah, kidogo sio sana. Kidogo kidogo.
But sometimes unakuwa na ma DJ ambao wanazingua.
Mimi nusu nimchukue DJ Nani hapa Smile Off nimweke tu hapa.
Anyway.
Nimtoe dea.
Tumtoe Dea eh? Eh bana.
Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, yeah. Kama ni safari tumetokea mbali, wakati utayari na sikufichi, I'm going crazy na kukubali we.
Tufungue kurasa, kwako nilishanasa, mapenzi ni ya wawili, nimempata wangu.
Please tell me the truth, would you lie for me? If it all goes out, would you ride for me?
Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umeitazama show, umeangalia video ambayo tulikuwa tunapata tatizo kidogo kuirusha video ya Frank.
Na sio umeitazama, unaitazama kwa sababu kama unaongea kama saa 5 kamili baba.
Mi na wewe. Mi na wewe kwenye Friday Night Live.
Bado
Nipe mtazamo wako muda huu. We on Instagram @Samisago, facebook.com/EATV, then Da TV, Twitter @EastAfricaTV. Muda wote niko na Bill Sepenga, Bill Separis, niko na
Ndio baba.